Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimefungua maombi katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kulazimisha mamlaka husika kumpeleka mahakamani au kumpa dhamana afisa elimu wake kwa umma kwa kituo hicho Tito Magoti anayeelezwa kushikiliwa na Jeshi la Polisi. Mkurugenzi wa LHRC Anna Henga amesema amefungua maombi dhidi ya kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. LHRC wamesema hayo kipindi hiki kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Musa Taib akisema hana taarifa za kukamatwa kwa Magoti akiwa kwenye himaya yake. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Siku nne tangu kukamatwa kwa Magoti na Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam akiwa na wenzake watatu wanaoelezwa kukamatwa maeneo ya Mwenge. Mkurugenzi wa LHRC Henga amesema wameamua kufanya hivyo kutokana na sheria kutaka mtuhumiwa kufikishwa mahakamani saa 24 baada ya kukamatwa, lakini imekuwa tofauti kwa Tito.
Hatujapata taarifa bado kituo gani yupo, pamoja na kamanda Mambosasa kutangaza kwamba wamemshikilia, lakini hakuna kituo hata kimoja kikubwa au hata kidogo tulivyotembelea ambavyo vinasema kweli mtu tunaye. Na tulikuwa tumetegemea pia kamanda alisema atasema leo tarehe 23 kwamba Tito amewekwa wapi, lakini mpaka sasa ni kimya. Sisi tumekwenda mbele, sisi ni wanasheria, tunaifahamu haki, tunajua mahali pa kuipata haki. Kwa hiyo tumekwenda mahakamani, tumefungua kesi. Kesi tumemshtaki kamanda Mambosasa kwa cheo chake na tumemshtaki mwanasheria mkuu wa serikali kwa cheo chake. Tumewashtaki walazimishwe na mahakama kumleta Tito mahakamani au kumwachia huru. Ni vitu viwili tu. Kama wamemhoji wameona hana tatizo lolote, basi wamwachie huru. Kama wameona ana kesi, wampeleke mahakamani, kwa sababu akienda mahakamani kule na haki zingine kama za dhamana na kadhalika zitaweza kuangaliwa.
Haya yanaendelea kipindi hiki ambacho taarifa inayotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ikieleza hawana taarifa za kushikiliwa kwa Tito.
Na nimeuliza wenzangu kama mtu huyu tumemkamata au la, hakuna mwenye taarifa za kukamatwa kwake ndani ya mkoa wangu. Kwa leo sina taarifa za kukamatwa kwa Tito Magoti kama ambavyo imesambaa kwenye mitandao kwenye himaya yangu. Tuna utendaji wa namna nyingi sisi polisi. Kuna utendaji ambao huwa unafanywa kwa siri na mtu mwingine yote asiweze kujua kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Na sio kila jambo linapokuwa linafanyika basi kila polisi lazima ajue, sio lazima. Kumbuka Afande Mambosasa ni kamanda wa kanda, mimi ni kamanda wa Kinondoni. Kwa hiyo yana mamlaka ya kuingia ndani ya kanda mahali popote. Nikiingia kwenda kukamata Ilala, yawezekana nikamjulisha mwenzangu wa kamanda wa Ilala au nisimjulishe, nikiwa nimeshafanikisha nikamjulisha, lakini si lazima hayo. Itategemea jambo linaloshughulikiwa ni la namna gani na lina usiri kiasi gani.
Tito Magoti alikamatwa siku ya Ijumaa akiwa katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo baadaye jeshi la polisi lilikiri kumshikilia kwa kumhoji bila kuainisha mahojiano ya aina gani. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.